Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Yes, mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa tulipo tupo katika uwanja wa mazoezi wa Azam FC. Kama unavyoona nyuma yangu wachezaji wa Azam FC wanafanya mazoezi na hii yote ni kujiandaa kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2023 2024, lakini pia mashindano haya yanayokwenda kuanza hivi karibuni ya Ngao ya Jamii, ambapo Azam FC atakuwa ni mmoja wa timu ambazo zitakwenda kushiriki mashindano haya ya Ngao ya Jamii ambayo yanakwenda kufanyika jijini Tanga. Na mkuu wa idara ya habari Thabit Zakaria, mkuu wa idara ya habari ya Azam FC, tunakwenda kupiga naye story mbili tatu kupata kufahamu zaidi kuhusiana na Azam FC. Kwanza wao wamejipangaje, lakini pia anaonaje mazoezi ya wachezaji kuelekea mashindano ya Ngao ya Jamii. Zaka za kazi, mambo vipi?
Alhamdulillah, mambo mazuri. Karibu sana Chamazi.
Asante sana. Na Chamazi ni pazuri,
Ya, Chamazi ni pazuri, Chamazi ni kwema. Atakaye na aje. Tuje na aje tuburudike.
atakaye na kuna watu wametaka wamekuja.
Yeah, unakuja nakaribishwa.
Wapo lakini waliotaka na wakati.
Wapo wamekutaka Iliza.
Wametaka
Wamechoshwa, nataka Iliza. Wamechoshwa kukunja kunja miguu kwenye vigari vidogo vidogo. Wamekuja, wapo.
wamekuja kwenye Iriza.
Wamekuja kwenye Iliza, wapo wengi, wapo kwenye katika idara mbalimbali, katika idara mbalimbali.
Kwenye Iriza tunanyoosha miguu, hatukunji kunji.
Hakunji miguu na sisi tunalala. Nataka si yako kulala unalala, yani maridadi.
Lakini kwenye zile makopo
Mimi sipo. Huko sipo.
Lakini Thabiti, tuambie ukiwa kama mkuu wa kitengo cha habari cha Azam FC, vipi mazoezi kuelekea michuano ambayo mnakwenda kucheza ya Ngao ya Jamii kule jijini Tanga?
Ya, mazoezi, maandalizi kiujumla yanaendelea vizuri. Ngao ya jamii ni sehemu tu ya mashindano ambayo tutacheza msimu huu. Kwa hiyo hiki kipindi sio tunajiandaa Ngao ya jamii, tunajiandaa na msimu mpya. Sisi bado pre-season inaendelea. Tulianzia hapa, tukaenda Tunisia, tumerudi, tunamalizia. Yani ni pre-season inaendelea. So hadi msimu mpya utakapoanza ndio rasmi itakuwa tumemaliza pre-season, tuwe tayari kwa hayo mashindano ambayo ndio tunakuwa tumeanza. So far kila kitu kiko vizuri na tunashukuru Mungu, mambo yamekamilika. Tumekuwa na pre-season nzuri, wachezaji asilimia 99.999 walikuwepo. Nasema hivyo kwa sababu Bangala hakuwepo, ndio ingizo la mwisho. Lakini wengine wote walikuwepo, kwa hiyo imekuwa ni pre-season nzuri sana. Mara nyingi tulikuwa tukikosa watu wengi sana kwenye pre-season yetu, lakini safari hii imekuwa superb.
Kwa nini Yanick Bangala hayupo kwenye mazoezi hii leo?
Mtu ya Kongo. Mtu ya Kongo. Bangala hakuwepo kwenye pre-season. So hawezi kufanya na hawa mazoezi kwa sababu wako mbali sana. Fitness level yake iko chini, hajafanya mazoezi ya intensity kubwa kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo ana program yake maalum anaendelea nayo, anafanya program maalum, anataka kuwahi Tanga.
Anataka kuwahi Tanga na hakuwa pre-season?
Anasema mimi bwana, mimi kama mtanikuta nishafika, ninaweza nikaenda hata kwa miguu kama mnachelewa chelewa. Nataka tuondoke jana. Nikamwambia wewe bwana, wewe sina program yako, maliza kwanza. Kwa hiyo anamalizia program yake alafu anaondoka.
Ni kwamba unataka kusema Yanick Bangala anawatamani sana waajiri wake wa zamani?
No, sio hivyo exactly, ila anataka kwanza kucheza. Yaani anataka kwanza kuitumikia timu yake mpya. Na kazi yake ya kwanza itakuwa Tanga, ndio maana anataka kwenda kule arudi uwanjani, ana hamu ya kucheza. Yule mchezaji kazi yake ni mpira. Kwa hiyo uwanjani anakuwa anatamani kurudi uwanjani.
Moja kati ya vitu ambavyo Azam FC mnavifanya ambavyo ni vizuri zaidi ni kufanya biashara ya wachezaji na kuwekeza katika viwango vya wachezaji wakiwa na umri mdogo. Mmefanya biashara ya kumuuza Cyprian Kachwele kwenye timu moja. Unashangaa nini kwamba hujui?
Hiyo habari mpya kwangu, mimi sina taarifa hiyo. Labda si wewe umeipata wapi hiyo habari?
Ametambulishwa kwenye timu yake mpya Vancouver, sijui nini nini huko anafanya, inashiriki ligi kuu ya Marekani.
Watatuambia kwa nini wanatambulisha mchezaji wa watu wakati wenyewe bado hajasema kitu. Na kesi nao. Kwa hiyo tumalize haraka haraka, mimi nikawawahi hawa watu. Na kesi nao. Wamemtambulisha mchezaji wetu.
Kwenye page hujaona?
Wakati sisi tuna mpango wetu tuko nao.
Alafu mbona kwenye mitandao ina trend namna hiyo Cyprian Kachwele?
Kwenye mitandao mingi mambo mengi yanasemwa. Kwa hiyo mimi kwenye mitandao huwa sihangaiki nao. Ila wakitoa watu rasmi kama wao ndio mimi nalia nao.
Sasa wametoa kwenye page yao ya Instagram.
Ndio sijaona.
Sasa umeniambia mimi ndo nakwenda kulia nao sasa hizi sasa. Kwa nini wanatoa habari ambayo sio kweli? Mchezaji wetu wanamtangaza kwa nini? Na sisi Kachwele tuna mipango naye.
Ala.
Kwa hiyo watatuambia.
Mna mpango na Kachwele.
Tuna mpango naye. Sisi tunamtazama yule atakuja kuwa legend wetu. Kwa hiyo tumemtengeneza tangu mdogo, tunataka tufanye kitu kikubwa sana baadaye.
Zaka, dirisha la usajili kwa kimataifa tayari limefungwa, lakini kwa huku ndani bado kuna takriban kama siku 20 na bado tuendelee kuona Azam FC ikifanya usajili wa wachezaji wengine.
Kwenye mpira hausemi chochote, yani mpaka kiishe. Hata mpira wenyewe ukiwa unacheza, hata kama unaongoza sana bila, mpaka uishe ndio useme mpira umeisha, tumeshinda. So hatuwezi kusema sana sasa hivi hapa, chochote kinaweza katokea. Anaweza kupatikana hapa Cristiano Ronaldo, unamwacha? Anaweza kupatikana Lionel Messi, utamwacha? Kwa hiyo haya wengine haufungi kabisa mlango kama tumemaliza. Ila kwa mipango yetu tayari, kwa mipango yetu. Lakini kama atapatikana, kuna miujiza atapatikana, lakini sio wa kawaida. Wa kawaida hapana. Yaani mtu apatikane wa zaidi ya kawaida. Tunakwenda naye, sisi tunaishi naye.
Kwa hiyo Azam FC hakuna wa kawaida.
Nasema kwa tulionao inatosha. Kama kuna mtu anataka kuja, yani kama kwa sasa hivi tuongeze mtu, basi huyo mtu awe zaidi ya kawaida. Kwa mtu wa kawaida kwenye timu yetu nafasi hana sasa hivi.
Zaka, kulikuwa na maneno mengi ya kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Azam FC kuhusishwa kwenye mashindano ya Ngao ya jamii. Azam FC wanasema kama imebebwa hivi haikutakiwa kwa sababu sio bingwa wa FA wala sio bingwa wa ligi kuu. Labda wewe labda una experience ya chochote kuhusiana na hilo?
Ngao ya jamii zinashiriki timu 4. Bingwa wa ligi kuu na bingwa na wa FA ni huyu. Kwa hizi timu tatu zote kwa nini hawazungumzi, wanazungumzia Azam peke yake? Mimi siwezi kuwajibu hao watu. Na nyamaza tu. Kwa hiyo mimi siwezi kuwajibu. Yaani hapo nitakuwa sina cha kusema chochote. Kama ni hivyo hivyo kwa wanasema kwa sababu ya Azam FC, basi. Kwa sababu timu 4 zinashiriki. Katika hizo timu mwenye mataji hayo ni mmoja tu. Timu tatu zote hazina, wanasema kabebwa Azam. Hao wengine wanastahili. Sawa, sisi kila siku tu hivyo hivyo, sisi kila kitu hatustahili. Ndio maisha yetu tunaishi na tumeshazoea na tunayapenda.
Zaka, tumalize na hili hapa. Wakati Fiston Mayele yuko anacheza ligi kuu ya Tanzania, kuna siku alishai kufanyiwa interview na alizungumza kwamba Azam FC wale wakikutana na timu kubwa wanakamia, lakini wakikutana na timu ambazo sio kubwa kama Namungo wanacheza kawaida, na ndio maana Azam FC hawafikii malengo. Na ulionekana ukikemea sana hicho ambacho Fiston Mayele alikuwa amekizungumza. Hatuna Fiston Mayele kwenye ligi kuu ya Tanzania kwa sasa, ameondoka. Unadhani kuondoka kwa Fiston Mayele, ukiwa kama tu mdau wa mpira, kuna chochote ambacho labda kimepungua kwenye ligi yetu?
Hamna kilichopungua. Hakuna kilichopungua. Vipo tu vilivyopo vyote ni vile vitu vilikuwa kama kawaida, kwa sababu hakuna kitu ambacho alikiongeza. Goli 16, 17 alizofunga tumezifunga miaka yote. So hakuna kitachopungua. Yaani kwamba hata yeye alipokuwepo hizo goli alizofunga wapo watu waliofunga. Ingekuwa kwa mfano yeye amecheza Tanzania anaondoka ameacha amefunga goli 16 alafu waliomfuatia wana goli 12 au 10 au chini huko, unasema kuna kitu aliacha. Lakini hayo magoli ambayo anafunga watu wameyafunga tu yapo. Kwa hiyo manake ataendelea kuwepo tu. So hamna ambacho ameacha kama pengo. Ni labda kutetema. Kutetema kweli watu watakuwa na hamu ya kutetema, watatetema, ambao watashindwa kutetema watamisi ya labda hicho kitu.
Wewe hutamiss kutetema?
Lakini kufanyaje? Mimi sijai kutetema. Mimi sijai kutetema hata siku moja. Mimi si tuna style yetu ya kushangilia. Utaiona mwaka huu.
Ala.
Kudadadeki utaiona mwaka huu sasa.
Diao ni mimi.
Babake wewe. Wewe acha wewe.
Kuna wachezaji wapya. Naona sio poa. Sio poa.
Haiwezi kuwa poa Azam. Azam inakuwa poa tangu lini? Unajua maana Azam? Azam maana yake kubwa kuliko. Sasa kubwa kuliko inakuwaje poa? Kubwa kuliko inakuwa poa. Azam haiwezi kuwa poa hata siku moja.
Mchezo wa kwanza mnaenda kucheza na Young Africans. Unadhani utakuwa ni mchezo mgumu?
Yanga ni moja ya timu ambayo tumecheza nazo mara nyingi. Kwa hiyo tunajuana sana. Haiwezi kuwa mchezo mgumu. Yaani nyumba unayoenda kulala kila siku wala haiwezi kuwa ngumu kwako. Hata kama taa, hata kama umeme hamna, unajua tu pale. Kwa hiyo ni timu ambayo tunacheza nayo yaani miaka yote, hamna mwaka ambao tunacheza nayo zaidi ya mara tatu. 2 3 2 3 2 3. Kwa hiyo hata sio, ni kawaida tu. Ni mechi ambayo tumezoea sana. Sisi labda Singida Big Stars hatujakutana nayo mara nyingi. Inaweza kama mechi katusumbua kidogo. Sijui nani, lakini Yanga, sijui Simba, sijui timu ambayo tunakutana nayo kila siku. Sijui hizo hata sio issue kubwa sana. Tunajua hata wao wenyewe wanakaa na wanajua tunaenda kukutana na Azam, kazi ipo.
Malengo yenu labda msimu huu yanaweza kubadilika kutokana na labda na malengo yaliyokuwa kwenye msimu uliopita?
Hapana, malengo ya msimu huu na msimu uliopita ni yale yale, na hata msimu wa nyuma yake ni yale yale. Malengo yetu sisi tuchukue ubingwa.
Malengo yetu sisi tufanye vizuri sana kimataifa kwenye mashindano kama ya CAF, sio ubingwa sana but tufikie group stage. Ndio malengo yetu. Kwa hiyo hayajabadilika, ni yale yale tu tunafanya kwenda.
Mnaona mkifanikiwa?
Ya, acha tuone inavyokuwa. Maandalizi yako vizuri, tuone itakavyokuwa kwenye uwanja wa mashindano sasa.
Asante.
Asante sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.